Yesu mzabibu kweli, Baba Mungu ndiye mkulima, na ninyi matawi ndani yangu, hamwezi neno bila mimi.
Karibu kwenye kipindi cha Ukulima Mazao Bora. Leo hii safari yetu ikituelekeza kwa shirika la kilimo la ADC na Mandala Kitale, ambapo leo hii tumealikwa hapa ili kuangazia jinsi teknolojia ya kuzalisha mbegu kwa ng'ombe inavyoendeshwa ili kuweza kuwazalisha ndama wenye afya. Tunapowasili hapa tunamkuta daktari wa mifugo katika shirika la ADC Morris Cherogony pamoja na madaktari kutoka Ujerumani wakiwa katika harakati za kuelimisha madaktari wa mifugo jinsi ya kutoa viini tete yani embryo kutoka kwa ng'ombe na jinsi ya kuhifadhi viini hivyo. Nilipoketi chini na Daktari Cherogony, kwanza nilitaka kujua hatua ambazo zinachukuliwa ili kuweza kutoa chembe chembe za viini tete kwa ng'ombe.
Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwenye makala ya Ukulima Mazao Bora. Tuko kwenye eneo la ADC ambapo siku ya leo tumepata fursa ya kuweza kufanikiwa kuzungumza na washikadau hasa katika masuala na ufugaji wa hasa kilimo cha ng'ombe. Na siku ya leo ninaye bila shaka afisa ambaye atatuweza kutuelekeza kuhusiana na masuala mengi ambayo yameweza kutendeka siku ya leo. Mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini atatueleza kwa kinaga ubaga ni nini ambacho kimekuwa kikifanyika. Kwa hivyo karibu sana.
Asante.
Utajitambulisha kwa majina, halafu labda utuambie labda nini ambacho mmekuwa mkifanya siku ya leo.
Asante. Asante sana kwa hii mwaliko. Jina langu ni Daktari Morris Cherogony. Mimi ni msimamizi wa maneno ya mifugo katika shirika la ADC. Na leo tuko katika harakati ya kuunda vinitete, kwa Kiingereza embryos. Shirika la ADC katika ile bidii ya kuona kwamba wakulima wa Kenya wanapata ng'ombe ambazo zinanyaziwa kwa wingi na ambazo zinapatikana kwa idadi ambayo inatoshelesha, waliweza kuchukua hii teknolojia inaitwa kwa kimombo embryo transfer ama uzalishaji wa vinitete, ambazo tunachukua madawa za kama zile za kina mama ambazo zina uwezo wa kufanya mayai kukua nyingi katika ng'ombe. Hizo ndio tunazitumia, kisha tunawapa ng'ombe. Ng'ombe wenyewe wanapata mayai kwa wingi. Tunapandisha mpira ya yai, kisha baada ya kupandisha mpira ya yai, siku 7 baadaye kuna vile tutatoa yale mayai, na tukishazitoa tunapokeza kwa wale ng'ombe ambao tumechagua tayari, ambazo watashika zile mimba mpaka hizo siku mwezi 9 kuisha. Kwa Kiingereza tunaita surrogates, wenye kupokea ama recipients. So hii kazi tumekuwa tukiendelesha mara kwa mara, na nia kubwa sasa ni kuona kwamba sisi kama shirika, kama ADC, tunazalisha ng'ombe za maziwa na za nyama kwa wingi, kiasi kwamba Kenya mzima inaweza kufaidika katika ile nyanja ya kukuza chakula, kujitoshelesha. So hii ni laini ya maziwa na ng'ombe, kwamba Kenya kama nchi isije ikawa na punguani kwa njia yoyote vile, kiasi kwamba Kenya inaweza kufaidika na kwenda mbele. Asante. Kwa ufupi, hiyo ndio kazi ambayo tunafanya siku ya leo, na mliweza kuona vile tunatoa, na pande ile mwingine bado hatujaanza hiyo kazi, lakini kuna pia upande wa pili wa kupokeza.
Vilevile kwa manufaa ya mkulima hapa nilitaka kufahamu mbinu ipi ambayo wanatumia ili kuweza kuwatambua ng'ombe ambao wanaweza kutoa chembe chembe za viini tete yani embryo, na hapa Daktari Cherogony anafafanua zaidi.
Kitu huwa tunafanya na kwa shirika, tunakuanga na ng'ombe ambazo tumeweza kuorodhesha na kupima na kuhakikisha kwamba hizo ndio ziko na ng'ombe yenye ziko kwa, kama ni ng'ombe za maziwa, wale wenye wako na ng'ombe za maziwa nyingi hata kuliko wenzao. Kwa mfano ng'ombe yenye ziko na lita 40, 50 na kuendelea, hizo ndio tunachagua katika hali ya kutoa hizi vinitete ama mayai. Kisha baada ya hapo sasa tutakagua kuhakikisha kwamba kwa mfano hazina magonjwa na kwamba vile nyumba ya mayai, kwa Kiingereza ovaries, ziko katika hali ambazo zikipewa dawa basi itashika dawa na kutoa mayai kwa wingi.
Kisha ukishapata hivyo, kuna mradi ama program ambayo tunawatia, na mara nyingi ni program ya kama siku 30 au kuanzia 20 na kuendelea, kuhakikisha kwamba zile ng'ombe zimeweza kupata masindano ambazo zinastahili. Kufuatilia pia wakati huo kuna vile tutaongeza lishe kwa wale ng'ombe ndio waweze kushika nguvu ambazo zinatakikana, kiasi ya ama kiasi ya kuweza kutoa mayai kwa wingi. Hiyo kazi pia katika hali ya kutoa mayai tutaweza kutumia pia dawa zingine ambazo inatupatia uwezo ya kujua ni siku gani maalum ambayo tutatoa hizi mayai na kisha kupokeza. So hiyo tukishapanga namna hiyo, basi ndio utaona kwamba, na unaona kama siku ya leo ng'ombe zote ambazo zilikuwa pengine na siku tofauti ya joto zimeweza kuletwa siku ya joto moja. Kisha baada ya hapo siku 7 baadaye ndio tukaweza kuosha ile tumbo, ndio tukaweza kupata mayai ya kupokeza. So hiyo kwa ufupi ndio kazi ambayo huwa tunafanya na kinagaubaga tunaweza kusema kwa ufupi hiyo ndio zinafanyika. Lakini tuelewe kwamba hii njia ambayo tumetumia ni njia mbili, njia moja kati ya mbili ambazo zinatumika kwa kazi ya embryo transfer. Kuna nyingine ambayo inafanyika kwa maabara, kazi ya lab. Hiyo inafanyika kwa kutoa mayai ambazo hata hazijakomaa, kisha zinawekwa kwa tuseme mahali pa joto kiasi kwamba zinaweza kukua tayari katika na joto na malishe nini, mayai zikakuwa tayari kupokeza mbegu kutoka kwa dume. Kisha siku 7 baadaye ndio baada ya kuendelea kulishwa, zikiwa tayari basi zinapokezwa kwa wale ambao wamekuwa tayari. Hiyo ndio kwa ufupi hizo njia mbili, moja za kutoa yai vyenyewe kama hazijakomaa na zile ambazo tunatoa yai ambazo zimekuwa tayari. Asante.
Kabla ya kuanza shughuli ya kutoa chembechembe ya viini tete kwenye ng'ombe, ni sharti apewe maji ya kuzuia kuhisi uchungu, kama anavyoelezea Daktari Cherogony.
Ng'ombe ambaye amekuwa tayari na ndio hiyo ameingizwa kwa mnada katika hali ya kutoa, basi kuna kazi nyingi ambazo kwa ufupi tunazifanya kuhakikisha kwamba ng'ombe ameweza kuzitoa. So kuna ile dawa ambayo mmeweza kuiona tukidunga, kuna moja ya kutoa makali, ni kama yule mtu ambaye pengine ako na upasuaji kidogo ya meno ama nini, kuna ile dawa inadungwa kutoa makali ndio mtu asije akasikia machungu. Pia kuna zile ambayo tunaweka kwa ng'ombe asije akasikia machungu. Of course mliweza kuona pia kwamba ng'ombe aliweza kuoshwa kiasi. Kisha kuna mipira ambazo tunanyingiza kwa yule ng'ombe. Hizo mipira zinasaidia kwamba tunaweza kuelekeza maji katika nyumba ya njao ya ndama, ndio katika hali ya kuingiza hizo maji zile vinitete ndio zinaweza kutolewa zikashikwa kwa kichungi. Nafikiria mliweza kuona kichungi pale, na hizo kichungi sasa ndio inatupatia kuweza kuziangalia kwa darubini ya microscope, kisha tukaweza kudidadisi na kuchunguza moja moja yale ambayo yamekuwa ni mazuri, ambayo yanatosha na ni nzuri kupokezwa, ndio zinapokezwa. Yale ambayo zina udhaifu fulani, basi hizo tunaweza kuzikataa na mwisho wao inabaki kwa hapa maabara.
Inaarifiwa kwamba ng'ombe mmoja anaweza kutoa mayai kati ya 6 na 7 miongoni mwa viini tete vinavyotolewa kwa ng'ombe mmoja.
And kwa ile uzoefu ambao tumekuwa nayo na tumejionea, ng'ombe moja ambayo ni wale kubwa, mnaweza mliona hizo ng'ombe za Friesians ama Ayrshires, Jersey ama Guernsey kwa jumla. Hapa Kenya tumeweza kuona kwa hii njia ambayo tumetumia ni kama kati ya 6 na 7 ambazo ni nzuri tunaweza kutumika. So kunapatikana vini 6 ama 7 ambayo ni nzuri kutumika kwa kazi. Asante. Lakini ile njia mwingine ya maabara tunaweza kufanya, by the way, katika kuongezea ni kwamba hii kazi huwa inaweza kufanyika kila mwezi 2 kwa ng'ombe ambayo amechaguliwa ndio waendelee kutoa mayai, na tunaweza kurudia kama mara 6 kwa mwaka. Ile njia ya kutoa kwa maabara na kuunda mayai ama vinitete kutoka kwa kutumia kwa maabara, tunaweza kurudia kama baada ya wiki 2. So kwa hiyo njia, kwa mfano basi, kila anapo Tolewa na ifanyike kazi nzuri, tunaweza pata zaidi ya 10 mara moja, kati ya 10 na 15 zinapatikana. Na hizo tunaweza kurudia kila baada ya siku 15 kwa kila ng'ombe, sorry, baada ya kila siku 14 kwa kila ng'ombe, na huyo pia anaweza kurudiwa mara kadhaa. Shida ya hiyo njia pia ni kwa sababu ni tunasema kwa Kiingereza invasive. Kuna vile tutaingilia mpaka tufike na masindano mpaka tufikile kwa hiyo nyumba ya kutoa mayai. Kidogo itafika mahali tunapatia ng'ombe aweze kupumzika, ndio aweze tena kupona katika ile nyumba ya kutoa mayai.
Daktari Cherogona anasema kwamba viini tete ambavyo vinatolewa kwa ng'ombe mmoja vina mayai ambavyo huenda ikawa ni gharama ya juu kwa mkulima, lakini ng'ombe anapopewa mbegu hii ataimarisha uzalishaji wa maziwa maradufu.
Hizi chembe chembe ama vinitete zinaweza kuletwa kutoka nchi zingine. Kwa mfano inaweza kuletwa kutoka bara Ulaya ama ile ya Amerikani, kulingana na ile uzuri ya ile ng'ombe ambayo wanatarajiwa kuzaliwa, basi wenye kuuza pia wanaweza kuiweka kwa bei ya juu. Na sana sana ukienda kwa ile mnada ya ile vinitete, basi unaweza kupata moja ambayo anaweza kufika hata hiyo kukadiria 200,000, hiyo tunazoongelea. Zingine zitakuwa na 120,000, 20, 50 na kadhalika. Kwa zile tuelewe, zile vinitete za dhamana sana mara nyingi zimeonekana kuwa na uwezo kubwa wa maziwa. Ya pili, kimaumbile kimeumbika kuumbika. Ng'ombe ni maridadi ama msupu. Yote tuseme hiyo. Ng'ombe mwenyewe ni msupu kabisa, kwamba ameundika kuumbika. So kwa wenye kuuza sasa, na sana sana wazazipeleka kwa zile manafasi ama zile sehemu ambao wanatengeneza mbegu za ng'ombe. Sana sana zile mbegu za dume. Mbegu za dume ambazo zinaweza kutumika kwa mfano sasa na zile yenye zinatarajiwa, basi utaiona kama wakulima wakitumia zitakuwa na uwezo wa kumuongezea maziwa kwa wingi, na kama ni kufanya umbo la ng'ombe kuwa maridadi kabisa, ng'ombe pita zitaendelea kuumbika kuumbika. Sana sana tutaangalia miguu, kwamba miguu ziko sawa, sio ng'ombe ambapo anatembea kama kiwete hivi. Tukiangalia ile sehemu ya kutoa maziwa, kiwele ya ng'ombe, utakuta kwamba kiwele zinatakana kuwa imejibana kwa mwili wa ng'ombe, sio yule ambaye amepepea karibu aiguze kule chini. Na basi kuongezea na uwezo wa hiyo kiwele kuwa na maziwa mingi, hapo ndio vile imependeka. Zaidi hapo tungetaka mgongo isije kama imepinda, iwe imekuwa na mstari ambapo ni imenyoroka. Tukiangalia pia ile sehemu ya nyuma isiwe kwamba basi imejipinda kurudi nyuma, tunaitaka ambayo ile yenye kujipinda, kama ni kujipinda imejinyorosha katika hali ya kuteremka kiasi kwamba sana sana nyakati ya kuzaa iwe na uwezo wa kuzaa kinyororo. So hizo sehemu nyingi hizo ama hizo hatua 10 ambazo nyingi ambazo zimeangaliwa ndio zinaleta ile uzuri wa ng'ombe na inaleta idadi ya bei ya vinitete za zingine kuwa juu. Hapa Kenya yenye tunaweza kuzitoa mara nyingi tumekuwa tunajaribu sana sana kuiweka bei iwe chini kabisa, na zile yenye mara nyingi yenye tumeweza kupata kwa hiyo njia ambayo tunatumia ng'ombe mwenyewe kupata zile vinitete, mara nyingi tukipata ni kama zinakadiria 20,000 hadi 30, 35. Ile njia ya kupata vinitete kwa njia ya maabara, lab process ama in vitro kwa Kiingereza, mara nyingi tunazipata vinitete kwa bei ya pengine 10,000 mpaka 15,000. Basi nia hata la shirika la ADC na pia kwa hizi shirika zingine ambazo tunafanya nao ni kuona kwamba hizi vinitete zinapatikana kwa bei ya chini, na mkulima asije akaiona kwamba jamani, huyu jamaa kuongea juu ya 10,000, 15,000 na kadhalika hata mpaka 20. Kwa nini kwa pengine mkulima ahisi kwamba kweli mimi nisije nikawa na roho kwamba hao pengine ni waduni zaidi ambao hawana ile uwezo wa kufikisha hiyo kadiri. Kitu moja ambaye nataka niwaeleze na huwa inaleta utofauti na hivi ni tete. Tunakusaidia kama mkulima Utoke kwa ile ng'ombe ya lita 5, lita 7, pengine hata hiyo lita 10. Kwa generation moja, kwa kizazi kimoja, tunakutoa hapo hadi wewe uwe na ng'ombe wa lita 30, 40 na kuendelea. Ng'ombe ambayo hata ukiweza kutembea kwa wale wakulima ambao wako na ng'ombe wengi ama wenye wako na ng'ombe wazuri wa kuuza, kwanza hata kama wakikuzia ile ya 300,000 na 400,000, mara nyingi hawatakuuzia wale wale ng'ombe wazuri ambao watakuwa na ng'ombe lita hiyo 40 na kuendelea 50 na kadhalika. Au hizo ni ng'ombe wakulima huwa wanajitengea. Na ni sio siri, hata wao mwenye mkulima yoyote mwenye ako na ng'ombe, mara nyingi zile yenye ziko na kizazi vizuri, ng'ombe wa supu, hizo haziuzwi. But hii njia ya embryo transfer, ng'ombe supu zinapatikana hapo. Kwa sababu gani? Mkulima mwenyewe ana pia nia nzuri ya kupata njao wengi kutoka kwa hawa ng'ombe. Na hizi vinitete zinapatikana mara nyingi ni mabaki ya ile kazi ambayo mkulima mwenyewe angetaka kufanya.
Kadhalika, Daktari Cherogona anasema ni vyema kuhakikisha ng'ombe wa kike wanapopokea mbegu kutoka kwa chembechembe za viini tete wapewe chakula cha kutosha, wapewe dawa ya minyoo na hata kuhakikisha kwamba mazingira ambayo wanakalia ni safi. Na hasa anasema kwamba ng'ombe ambao wanatumiwa kubeba mbegu hii ni aina ya Borana na ambao wana uzuri wao kama anavyotuelezea.
Ni kweli wale ng'ombe ambapo wanapokea vinitete embryos pia tunapitisha kwa njia ambayo sio mbali na wale wa kutoa wenye kupokea, lakini ni ng'ombe ambapo tunasema kwa ziko kwa hali ya jenetikia ziko chini. So mara nyingi tunatumia ng'ombe wa Borana ama wale ng'ombe wa tunasema crosses yenye tumechanganya damu. Na wale ng'ombe ambapo kwa mfano hawana maziwa kwa boma, kwa vile zizi la ng'ombe, basi hizo pia zinaweza kutumika. Kama shirika la ADC tumekuwa na uzoefu ya kutumia ng'ombe wa Borana kwa hiyo kazi ya vinitete. So kitu ambayo tutasema ni kwamba Borana ziko na uzuri ambapo imeshinda sana sana wale ng'ombe zingine. Jambo la kwanza kwa ng'ombe za Borana, ziko na uzuri wa kuwa kina mama kwa njao ambazo zinazaliwa. So kwa Kiingereza tunasema good mothering abilities. Sana sana ni katika hali ya kuwa na maziwa kwa wingi. Maziwa sio nyingi sana, lakini ziko na mafuta kwa wingi. Hiyo mafuta tumeweza kuziona kwamba inafanya njao ama ndama kuweza kukua haraka. Ya pili, hawana shida nyakati za kuzaa. Kwa Kiingereza tunasema dystocia. So ng'ombe mwenyewe huwa anajizalisha bila kuhitaji msaada wa binadamu katika hali ya kuzaa. So utakuta kwamba ndio ng'ombe ambaye ndama ambaye anazaliwa ni mdogo, lakini katika umbo basi ameumbika kikamilifu. Tofauti sasa yule mdogo ambaye anazaliwa, basi muda si muda utaiona sasa itashika, sana sana ikianza kulishwa na nini, utaona itashika wima na kuweza kuweka ratili kiwango hata inashinda ya wale ng'ombe ambao wanalishwa kwa njia ya kawaida ya kupewa maziwa kwa njia ya ndoo. Pia katika kukua kwao kwa wale ng'ombe za Borana, wote tuelewe kwamba Borana sio ng'ombe ambaye anahitaji kuwa na lishe nzito kubwa kubwa katika hali ya chakula nini. Ni ng'ombe ambaye atakula ile nyasi hohehahe na utakuta kwamba hadhoofiki kwa kiafya, kwa sababu kimeumbika katika hali ya ama imekuwa katika sehemu za nyika ambazo zina makali hata za jua na kadhalika. So zikipata kukua katika hizi sehemu za mwinuko, utakuta kwamba changamoto zake ni chache sana. So huwa inasaidia ndama katika kukua. Pia kama wale ng'ombe ambapo ni za kutoa, kutakuwa na madawa ambapo pia zitaweza kutumika. Nia ni ikuje joto siku moja na wale ng'ombe wa kutoa, na kisha basi siku 7 baadaye tuweze kuwa tunatoa vinitete kwa pande ambazo za mama za kutoa na kuweza kuwapokeza kwa wale ambao Unapokea.
Mhm. Labda tukilinganisha ng'ombe aina ya Borana na labda Friesian kwa production ya maziwa, Borana iko na production ya juu kweli?
Pengine sikueleweka vizuri.
Mm.
Niliweza kusema kwamba Borana wako kijenetikia, genetics yake iko chini.
Yes, iko chini.
So mara nyingi pia maziwa yake ziko katika, kama ni wingi wa maziwa, wingi wa maziwa iko chini, kwa sababu mara nyingi wote tunaelewa ni ng'ombe wa nyama, so maziwa yake ziko chini.
Mm. Iko chini. Ng'ombe wa nyama. Mm. Mm.
Lakini tunaposema kwamba maziwa ziko chini kidogo, iko na mafuta, butterfat kwa Kiingereza, ambaye ni hali ya juu.
Mm. Yes. Mm.
So ndio haina wingi wa maziwa, lakini ile butterfat yenye iko nayo inasaidia ile ndama zenye zinakulishwa inaweza kukua kwa haraka kuliko hata yule wenye amezoea kulishwa maziwa ya kawaida ambazo mafuta iko hali ya chini.
Ndama yes. Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Hapo ndio tofauti iko, na ndio hapo ndio tofauti kati ya wale Borana surrogates yenye tunatumia na wale yani. So kwa wingi wa maziwa kwa hakika washindani, lakini katika hali ya mafuta hapo ndio iko na ile uwezo wa kufanya ndama kukua.
Mm.
Kwa wakati mwingine, Daktari Cherogona anasema wanaweza toa viini tete kwenye ng'ombe, lakini wanapopeleka kwenye maabara inaweza kukosa yai hata moja. Je, ni kwa nini? Anatufafanulia zaidi.
Daktari, nimeona kwamba sometimes mnaweza ng'ang'ana, mmetoa hizi chembe chembe kwenye ng'ombe, alafu mkileta kwenye lab unakuta kwamba ng'ombe haina hata moja. Labda nini ambacho kinasababisha labda ng'ombe kukosa?
Wacha tuelewe ni kitu moja.
Mm.
Hii kazi ya kutoa viinitete ni kazi ya changamoto ya kipekee.
Mm. Mm.
Kwa Kiingereza tunasema ni kama precision science.
Mm.
Ni sayansi ya undani undani kabisa.
Mm.
So kuna siku ambapo katika hali ya kutoa viinitete ng'ombe ama sisi kama wenye kufanya kazi siku hiyo, unaona siku imebarikiwa, na kweli utaona kwamba viinitete zinapatikana kwa wingi na kwa idadi ambapo inafurahisha.
Mm. Mhm.
Lakini katika hiyo kazi pia kuna siku ambapo utakuta kwamba siku haijaiva, kwamba unakuta ng'ombe zenyewe ndio kweli zinaweza kuwa zinatoa viinitete, lakini unakuta kwamba katika hali ya kuzipata, kuzitoa ng'ombe mpaka kufikisha kwa maabara, au unakuta kwamba kuna changamoto hapa na pale, na unakuta kwamba idadi sio nyingi vile tungetarajia.
Mm.
Lakini wacha niseme kuna huwa mara nyingi hata tunapofanya hii kazi tunafanya katika siku kadhaa mfululizo.
Mhm.
Kwa mfano tunaweza kufanya hata mpaka siku 7. Nia ni kwamba kama kuna mikono ama changamoto ya siku moja, basi utakuta siku ya pili imeweza kutatulika na kazi imeweza kushika na kuenda mbele.
Mm. Mhm.
So ni siku ya leo kidogo ndio tunaikuta kwamba ni moja ambapo tumeweza kuiweka tu iwe siku moja, lakini mara nyingi hata kazi zote huwa tunaweza kuziweza kunini. So tuache tuseme tu ni kati ya siku moja ambayo ingekuwa ni kati ya nyingi, ambapo basi tungefanya siku nyingi, basi utakuta siku zingine ziko na wingi wa njao wa viinitete, na hizo siku zingine ambayo moja mbili ambapo pengine kuna changamoto, basi utakuta kwamba zile siku nzuri zimeweza kupita zile siku ambazo zina changamoto.
Baadhi ya madaktari wa mifugo kutoka taifa la Ujerumani wanasema teknolojia hii ni muhimu kwa kuzalisha ndama wenye afya na hata kuongeza uzalishaji wa maziwa kwa ng'ombe.
Yeah, so genetic wise, you're capturing the highest value genetics on the farm. So if you have a cow that the farmer really likes that produces really high quality milk and a lot of milk, you can make a lot of calves out of her. Versus if you utilize AI, I can only generate one calf out of that cow per year. Versus if I use embryo transfer, I can generate a lot of calves out of that cow in a very short period of time. Yeah, so I think that the thing to do is to start small in this process and start with your best animals and to move forward at a slow pace until you sort of get adopted to it, until you get used to it. And also, it has a lot of, again, risk and reward. So don't stop after the first time. Make a plan, work with industry professionals, work with the people that are in the industry that are doing it, and make a plan to sort of advance that forward.
Daktari Maraga ambaye vilevile ni daktari mifugo katika shirika la kilimo la ADC anatueleza hatua ambazo zinachukuliwa wakati ng'ombe wanapotolewa na kupokezwa mayai ambayo inatokana na viini tete kwa ng'ombe wengine.
Huwa tunafanya embryo transfer program, na ikiwa mkulima ako na interest ya kufanya, huwa kitu ya kwanza ana identify ama anachagua ile ng'ombe ambayo iko na mazao kulingana na milk production ile anataka, ama iko na zile traits mzuri angetaka zikuwe kwa shamba yake, labda inazaa kwa kila mwaka, inashika mimba kwa haraka na inamtoshelesha kwa vile angetaka kwa shamba yake. Hiyo ng'ombe ikishachaguliwa inakuwa ni donor ambayo itatoa chembe chembe nyingi, ndio iweze hizo chembe chembe ziweze kukua transferred kwa wale ng'ombe ambao angeweza kutumia, wanaitwa recipients, kupata zile chembe chembe, ndio hizo ng'ombe zibebe hiyo chembe chembe kwa miezi 9, aweze kupata njau nyingi kutoka kwa hiyo ng'ombe. Iwapo hana hiyo ng'ombe yenye angetaka kutumia kutoka kwa shamba yake inaitwa donor, anaweza pata embryo ambayo iko na ile ng'ombe angetaka kufuga kwa ng'ombe yake, ndio sasa yeye atengeneze wale wanaitwa recipients, watengenezwe wakuje kukubali kuchukua hiyo embryo, ndio hiyo embryo ikue kubwa kwa miezi 9, ndio hao recipients waweze kuzaa zile njau wangetaka kwa shamba yake kwa muda baada ya muda wa miezi 9, na hao ng'ombe ambao ametumia hawatakuwa na uhusiano wowote na wale embryo ama wale hawatakuwa na uhusiano wowote na wale recipients. Ile embryo itakuwa ni njau ambayo imebebwa tu na hao recipients. Sasa hawa donors huwa wakishachaguliwa kwa kuangalia records na kuangalia ng'ombe jinsi ilivyo, huwa inalishwa vizuri, inapewa concentrates vizuri, inapewa dawa za minyoo, inapata chanjo ya kutosha, inalishwa vizuri ndio iweze kukua na mahitaji yote ambayo inahitaji. Wakati itakapoanza kufanyiwa process ya superovulation, inaweza kutoa mayai ya kutosha. Isipolishwa vizuri, haitaweza kutoa mayai yale yanahitajika mengi kutoka kwa hiyo ng'ombe. So na inawekwa kwa program ya synchronization ambayo dawa zinatumika kwa hormones kuainisha ile cycle yake, ndio iweze kufika muda inaweza toa hayo mayai mengi kwa mara moja. Alafu wakati huo ukifika, na hiyo process inafanywa na daktari, wakati ukifika wa ku harvest hizo embryos, ndio sasa hizo embryos zikishatolewa zinaweza pelekwa kwa wale wengine recipients kwa wakati huo huo, ama mkulima anaweza taka hizo embryos zikuwe frozen, ziwekwe kwa straw na ziwekwe kwa storage, na wakati ule atakuwa tayari ku transfer kwa wale recipients, atasema na atafanyiwa transfer. Na wale ng'ombe wenye anataka kutumia kubeba hizo embryos, lazima pia walishwe vizuri, wapewe mahitaji yote ya chakula, wapewe minerals, wapewe concentrates, wakuwe wamedewormiwa tayari, wasikuwe na shida zozote za kiafya. Nao pia waingishwe kwa program ya synchronization, dawa zitumike ndio hiyo ng'ombe itengenezwe ikuwe tayari kuchukua hizo chembe chembe wakati itafika wa embryo transfer. Ndio wakiwa tayari wanaweza shika kwa haraka, ama wengi wanaweza shika, tunasema conception rate inaweza kuwa juu, ndio hao ng'ombe wanaweza beba hizo chembe chembe mpaka baada ya miezi 9 wataweza kuzaa njau ambao wako na afya nzuri.
Daktari Cherogon alikuwa na ushauri huu kwa wakulima ambao wangependa kukumbatia teknolojia hii, kauli ambayo iliungwa na baadhi ya madaktari kutoka taifa la Ujerumani.
Huwa tunawashauri hivi, hakuna biashara ambayo haina gharama. Hata kazi ya kupanda mahindi peke yake ni lazima ugharamike katika kulima, urudi uende mbolea, mpaka siku ile yenye utavuna ile, kutakuwa na gharama pale hapo katikati. Kazi ya ng'ombe nayo iko na gharama zake. Tofauti pia ya viinitete ni kwamba tunakusaidia upate nguzo vya ng'ombe zako, foundation kwa Kiingereza, ambazo ukianzia pale wewe sasa utakuwa umejiweka katika wale wakulima ambaye ni watakuwa kwa hali ya juu katika maziwa ama laini yote ambayo itakuwa umechagua. So gharama ya kujiweza kujipatia hiyo nguzo foundation ni kitu ambacho mtu ni lazima ajitolee na mkulima wote pia ajitolee katika hiyo kazi. Hata kazi ya kununua tinga iko na gharama. So yule mwenye atahisi, mwingine atahisi hapana, mimi sio mkulima wa tinga, mimi ni mkulima ambaye ni wa pengine wa jembe ama ni wa kutumia ng'ombe. So mkulima mwenyewe atajipanga katika ile sehemu ambapo angejihisi.
Hafla hii ilihudhuriwa na baadhi ya wananchi kutoka mataifa ya Nigeria, Namibia, Zambia pamoja na Uganda, huku wengi wakishabikia hafla hii kwani walipata mafunzo zaidi na ujuzi wa teknolojia. George Etyang, makala ya ukulima mazao bora, shirika la ADC, kaunti ya Trans Nzoia.
Kuna mahali naitwa Chapata, utaangalia hii.
Mimi Yesu mzabibu kweli, Baba Mungu ndiye mkulima, na ninyi matawi ndani yangu, hamwezi neno bila mimi.